Miili ya watu watatu wanaoaminika kuwa miongoni mwa wanaume wanne walioripotiwa kupotea juma lililopita kutoka mkahawa mmoja mjini Kitengela imepatikana huku polisi wakiendelea kumtafuta mwingine mmoja. Miili miwili ilipatikana kaunti ya Murang'a huku mwili mwingine ukipatikana katika hifadhi ya maiti ya General Kago mjini Thika. Gatete Njoroge anatuanzishia taarifa zetu.
Maafisa wa usalama kando ya mto Mathioya karibu na daraja la Gitugi kaunti ya Murang'a wakifika hapa muda mchache baada ya kupata ripoti kutoka kwa chifu wa eneo hili ambaye alipashwa taarifa na wauza mchanga hapa kuwa kuna mwili ulikuwa umepatikana. Duru za kuaminika zikituarifu kuwa mwili uliopatikana bila mikono miwili ikiwa imefungwa ndani ya gunia ulikuwa wa Jack Anyango anayedaiwa kuwa miongoni mwa watu wanne waliopotea tarehe 19 mwezi huu baada ya kushiriki mlo katika mkahawa mmoja mjini Kitengela na kuondoka wasionekane tena, gari lao likipatikana nje ya mkahawa huo.
Wakati tuliingia kwa mto tukakuta kaa kuna mwili ya mtu ambaye imewekwa kwa gunia. Hiyo kitu ilitusagaza kwa sababu kitu kama wiki 2 ambayo zimeisha, kuna mwili ingine pia ilikuwa kwa hii daraja ingine iko hapa juu ya Mukongai.
Mwili huo ukipatikana mita chache tu kutoka eneo ambapo mwili wa Elijah Obuong waliyekuwa pamoja ulipatikana tarehe 20 mwezi huu ukiwa ndani ya gunia siku moja tu baada ya wanne hao kutoweka kwa ghafla. Mwili huo ulipelekwa hadi hifadhi ya hospitali ya Murang'a na tayari familia ya marehemu imetambua mwili huo. Duru za kuaminika pia zikituarifu kuwa mwili unaoaminika kuwa wa Benjamin Imbai ulipatikana katika msitu wa Kieni, eneo bunge la Gatundu Kaskazini, na kupelekwa na maafisa wa polisi hadi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha General Kago mjini Thika. Brian Odur aliyekuwa pamoja nao hajulikani alipo, huku juhudi za kumtafuta zikiendelea. Juhudi zetu za kuzungumza na familia za waathiriwa hazikufua dafu, huku uchunguzi ukiendelea kujua kiini cha mauaji hayo ya kinyama. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.